Mama Samia Suluhu Hassan, mkuu wa majeshi Tanzania, mkuu afisa usalama Tanzania. Chonde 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 chonde, narudia tena, chonde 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 chonde, wazee wetu. Nasema chonde, sio nina neno baya kwenu, hapana. Nawaomba chonde wazee wetu, Mungu awajazie uvumilivu kwenye mioyo yenu. Mungu awape subra. Mungu awajaze imani kutuvumilia sisi watoto wenu. Wahenga walisema mtoto akinyea kiganja hauwezi kukikata, isipokuwa utaosha hicho kiganja. Na nyinyi kama wazazi, osheni kiganja tunachowanyea watoto wenu. Sisi ni wakosefu, tunawavunjia adabu, tunawaumiza mioyo yenu, kwa sababu muna kazi ngumu ya kutulinda sisi wananchi wenu, watoto wenu. Muna kazi ya kutuhakikisha kwamba sisi tunakuwa salama, nchi inakuwa salama, inakuwa na amani. Unajua tumesahau na hatujawahi kuona wengine. Asilimia kubwa wa Tanzania hatujawahi kushuhudia vita live. Tunasikia tu kwenye nchi za wenzetu wanapigana vita, lakini sisi hatujawahi kushuhudia vita vinakuwaje, ila tuliwahi kuona kwa wale nitakaozungumza waliokuwepo kwa kipindi kile, naamini watakuwa walishuhudia, waliona hali halisi, ambao kama watakumbuka, mtu kama baada ya anayekumbuka lile tatizo liliowahi kutokea pale katika kambi ya jeshi Kizuiani, lililotokea katika kambi ya jeshi Gongo la Mboto, tukayatunga majina majeshi ya Gongo la Mboto, yalipolipuka yale mabomu, watu walipoanza kuhangaika, yaani wengine dakika 5 tu walikamatiwa vijiji vingine mbali, wanakimbia. Hebu naambie, vile vitu ndio vinashushwa kwenye nchi sasa, vinadondoshwa, vita vimeingia. Yale tu pale tena ya kwetu wenyewe, ambayo ni kama silaha ambayo ilitunzwa imekuja kuharibika, hali iliyokuwepo. Nakumbuka, yani nadhani wanataka kukumbuka wanaweza wakanielewa. Kwa hiyo natuma klipu hii.